Viroboti hawawezi kutufollow, na tunawaambia, tunawatangazia tukiwa hapa Mwembe Makundi ya kwamba mambo ndio kwanza yameanza, moto ndio kwanza umeanza. Tunamaliza mechi yetu hii leo, tunasubiri draw ya robo fainali. Tutakapoanza safari yetu ya robo fainali, breki wapi? Breki wapi? Breki wapi? Breki fainali. Lakini tunawakumbusha kitu kimoja, wasitulazimishe kwa kuwa wao walicheza fainali, lazima na sisi eti tufike fainali. Wakati wao wanacheza fainali, sisi tumecheza robo fainali, robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo wao wameshindwa kufika siku ya jana. Kwa hiyo tusifananishe na watu hao. Ndugu zanguni, ninamzuka kinoma, ninamzuka na nina furaha kinoma. Na mimi niwatangazie tu ndugu zangu wa Simba ya kwamba ninayo furaha kubwa mno kumuona nyuma mwiko ameshindwa kwenda hatua ya robo fainali.
Nasema pole, amemaliza mwendo, pole.
Wamemaliza mwendo,
Haya nasema pole,
wamemaliza mwendo, wamemaliza mwendo.
Ali kama pole, Haya nasema gusa chia, mpaka ligi kuu, nasema gusa chia, nasema gusa chia, Haya nasema pole, amemaliza mwendo, nasema pole,
mpaka ligi kuu, mpaka ligi kuu. Wamemaliza mwendo.
Mcheza kuvimba vimba, mcheza na Simba.
Ndugu zanguni, mimi nimefurahi pakubwa, na mimi sina uzalendo. Mimi ni furaha yangu kubwa kuwaona wale mabwana wanateseka. Kwa hiyo kitendo cha kufungwa jana, mimi nimefurahi vibaya mno, tena nimefurahi sana, na ninaombea waendelee kufanya vibaya zaidi, na wataendelea kufanya zaidi.
Aya inawauma,
Mama inawauma,
Aya inawauma,
Aya inawauma,
Mama inawauma,
Mama inawauma,
Mama inawauma,
Mama inawauma,
Mama inawauma,
Aya inawauma,
Kumbe wao inauma,
Kumbe baba wao inauma,
Kumbe wao inauma.
Mwanangu, maisha ya Mungu, Mungu bahati mbaya, nasema maisha ya Mungu, haya nasema maisha ya Mungu,
We moyo natamani Simba hiyo na sitafurahi. Sema moyo natamani na sitafurahi.
Simba hiyo Naiona Simba hiyo milele.
Mcheza kuvimba vimba, mcheza na Simba.
Ni muda kwenda kuangalia boli na muda umekaribia. Kwa hiyo watu wote wa hapa mbele tukae chini ili wenzetu wa nyuma na wenyewe wapate nafasi ya kuangalia, au sio bwana? Tunamtazama mnyama hapa tukiwa hatuna pressure, tayari tumeshafuzu kwenda hatua ya robo fainali. Wakati tunaanza mashindano haya tulikuwa timu ngapi? Tulikuwa timu ngapi? 6 na 2 kutoka visiwani Zanzibar. Jumla tulikuwa ngapi? Tulikuwa ngapi? Watano wote. Inna lillahi, amebaki wangapi? Imebaki timu moja tu. Watano wote mwendo wameumaliza. Na mazishi ya mwisho Fanyika jana Benjamin Mkapa. Mazishi yamefanywa na Bwana MC Garabi, tunamshukuru sana. Tuliwaambia kufuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika sio kila mtu anaweza. Afrika hii ni Al Ahly, Mamelodi pamoja na Simba Sports Club pekee ndio zina uwezo wa kufuzu robo fainali kila mwaka. Wamejaribu, wameshindwa, wameishia hatua ya makundi. Simba Sports Club kwa muda wa miaka 6 hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Ukisikia Simba imefeli, basi imefeli robo fainali, lakini sio hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba sisi hatufanani na wao. Sisi hatufanani na wao. Sisi wasijilinganishe na sisi. Sisi ni level nyingine, na ndio maana wanatuonea, wanatuonea, wanatuonea. Tunaomba wivu hapo kidogo, DJ. Ni muda kwenda kuangalia boli na muda umekaribia. Kwa hiyo watu wote wa hapa mbele tukae chini ili wenzetu wa nyuma na wenyewe wapate nafasi ya kuangalia, au sio bwana? Tunamtazama mnyama hapa tukiwa hatuna pressure, tayari tumeshafuzu kwenda hatua ya robo fainali. Wakati tunaanza mashindano haya tulikuwa timu ngapi? Tulikuwa timu ngapi? 6 na 2 kutoka visiwani Zanzibar. Jumla tulikuwa ngapi? Tulikuwa ngapi? Watano wote, inna lillahi. Amebaki wangapi? Imebaki timu moja tu. Watano wote mwendo wameumaliza. Na mazishi ya mwisho yamefanyika jana Benjamin Mkapa. Mazishi yamefanywa na Bwana MC.